Karibu sana.
Asante, habari za asubuhi.
Habari salama ndugu yangu.
Nimeamka salama
Mungu anasaidia, sijui huko.
na heri ya siku ya kumbukumbu ya Mwalimu.
Kumbukumbu ya Mwalimu, ni kweli miaka 26. Kama serikali mna jambo, nilikuwa namuuliza mchambuzi wetu hapa, kuna namna tunaishi kauli zake ama tunaishi na kauli zake.
Kabisa.
Serikali mkitazama mnavyotazama uongozi mnaona tunaishi kwenye kauli zake au tunaishi tu kwa kuzisoma?
Kwa kweli tunaziishi sana kauli zake. Mwalimu cha kwanza alichokisimamia ilikuwa ni amani, utulivu na mshikamano wa nchi. Hilo ndo mwanzo wa mambo yote. Na serikalini kama tuna ajenda namba moja katika jukumu letu la kutoa uongozi kwa wananchi na kutekeleza miradi na shughuli mbalimbali, silaha yetu kubwa tunaitegemea ni amani, umoja na mshikamano wa taifa. Kwa hiyo hilo tunalienzi, tunalilinda kwa nguvu zote. Lakini zaidi ya hapo ni kulinda uhuru wetu kama nchi. Tanzania ibakie kuwa huru, nchi inayojipangia mambo yake yenyewe na nchi ambayo inaheshimu utu wa watu.
Utu wa watu. Jukumu la serikali la moja kwa moja ambalo alikwepeki ni kuhakikisha wananchi wake wapo salama. Gani kushiriki zoezi hili?
Watu wako salama, na kwa kweli kama nilivyosema, hilo ndio jukumu letu namba moja, kuhakikisha kuna usalama. Vyombo vyetu vinafanya kazi vizuri, kuhakikisha matishio yote ambayo yanajitokeza yanakabiliwa ipasavyo. Mipaka yetu iko salama, nchi yetu iko salama, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Na kama ulivyosema, leo ni maadhimisho ya kilele cha wiki ya vijana, kilele cha Mwenge wa Uhuru, lakini pia kumbukumbu ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ya Mwalimu Nyerere.
Kwa hiyo watu wako kwenye maadhimisho na leo ni siku ya mapumziko, lakini pamoja na hayo yote tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, kampeni zinaendelea, wanaogombea wanaendelea kunadi sera zao, Watanzania wanafuatilia mikutano ya kampeni ili tarehe 29 mwezi wa 10 watekeleze haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka na kuchaguliwa kwa wale ambao wanagombea.
Endelea. Uchaguzi huu ni wa kipekee kiasi gani mkijilinganisha na chaguzi zilizopita? Mnaona kuna tofauti yoyote na chaguzi nyingine au kuna jambo ambalo ni la ubora zaidi kwa mwaka huu?
Tofauti kubwa ni kwamba ni uchaguzi unaofanyika mwaka 2025, lakini ni uchaguzi ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi of course imefanya maboresho mengi, imefanya maandalizi makubwa, imeshirikisha wadau mbalimbali, lakini muhimu ni jukumu lile lile ambalo kila mtu analo kwamba ikifika hiyo siku basi akafanya uamuzi, akamchagua kiongozi anayemtaka ili aweze kuongoza kwa miaka 5, kwa sababu huu ni uchaguzi mkuu. Lakini pia kingine muhimu ni kwamba kwa wakati huu kuwasikiliza wanaogombea, kwa sababu kile wanachokiahidi na sera wanazozinadi ndio deni lao kwa Watanzania. Baada ya hapa miaka 5 itakuwa ni ya utekelezaji. Wawaambie Watanzania, ulituahidi hiki, ulisema hiki, ulisema hiki, umekifanyaje? Sasa kama mtu huhudhurii kwenye mikutano ya campaign, maana yake kiongozi akichaguliwa hutajua aliahidi nini, kwa sababu ziko ahadi ambazo ziko kwenye ilani za uchaguzi ambazo mtu anaweza akasoma hata bila kwenda kwenye mkutano wa campaign, lakini ziko ahadi za viongozi wanapopita kwenye mikutano ya kampeni. Kwa hizo ni muhimu sana uhudhurie kwenye mikutano ya kampeni, uzisikilize. Kama sivyo basi utafute hotuba zao, usikilize, ufuatilie, ili uwe unajua kwamba diwani huyu, mbunge huyu, rais huyu niliyemchagua alituahidi 1, 2, 3, na tunaangalia kama aliyoyaahidi ameyatekeleza.
Mwitikio wa wananchi mnautazama vipi katika maeneo yote kuelekea kwenye uchaguzi huu? Mnaona kuna hamasa kubwa kiasi gani?
Watu wako tayari, watu wako tayari sana kushiriki kwenye uchaguzi. Kwenye kampeni wanatofautiana chama na chama, wanaendelea na kampeni zao. Wao wenyewe wanajua kila mmoja na mbinu zake na namna ambavyo anawavutia watu kwenda kwenye mikutano yake.
Watu wake.
Lakini mwitikio na maandalizi kwa watu ni makubwa, na tunajitahidi kuendelea kuhamasisha, na niwashukuru sana vyombo vya habari, East Africa Radio mmenikaribisha leo. Niko hapa kuambia Watanzania kwamba jiandaeni kwa uchaguzi, maandalizi yote yamefanyika.
Najua kumekuwa na kauli za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tunafahamu ni kauli za vikundi vichache ambao wameamua kutengeneza maneno, wanataka kuaminisha watu kwamba uchaguzi hautafanyika. Uchaguzi uko pale pale. Watanzania wawe na amani, wajiandae siku hiyo, watakwenda watapiga kura. Serikali imejipanga na vyombo vyake vyote kuhakikisha watu watakuwa salama, watapiga kura bila bughudha yoyote. Haya maneno ya kusema tutazuia, tutafanyaje, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia. Kupiga kura ama kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu ni haki ya kikatiba ya Mtanzania, na serikali ina jukumu la kuhakikisha watu wanapata haki, kuhakikisha watu wanapata haki zao za kikatiba. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi.
Hiyo kwenye mitandao, msemaji mkuu wa serikali pengine tungeiwekea msisitizo zaidi, maana yuko mwingine labda anaweza kuwa na hofu hapa na pale. Mnaisimamiaje hasa hiyo?
Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kama ambavyo tunafanya kwenye chaguzi zingine zote, kwa sababu ni duniani kote wakati wa uchaguzi kumekuwa na viashiria vya watu kutaka kuzuia wenzao wasifanye au kutishia ya kijamii, aenda akachapishe hiki na hiki, hayuko hapa nchini. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania tulioko Tanzania, tuliojiandaa kushiriki uchaguzi, tujiandae twende tukapige kura. Haya ni maneno ya mitandaoni, baada ya tarehe 29 yatakuwa yamekwisha, watakuwa wameshiriki kuamua viongozi, watakuwa wameshiriki. Ukiacha kwenda utachaguliwa kiongozi, hutapata kiongozi ambaye umemchagua wewe. Kwa hiyo nenda kachague, hakuna mtu yeyote atakayekwaruzwa, na nchi na vyombo vyake tumejipanga kuhakikisha watu wana amani, wana utulivu, wanakwenda kwenye vituo vya kupigia kura, wanapiga kwa usalama na wanarudi nyumbani kwa usalama, na hakuna mtu yeyote atakaye wabugudhi. Lakini natambua inawezekana kuna wengine wakaanza kuwaamini hao watu walioko nje ya nchi wakataka kuthubutu, na waombeni msithubutu. Kwa sababu kama ambavyo tumefanya kwenye chaguzi zilizopita, uchaguzi huu pia tutahakikisha hakuna mtu ambaye atathubutu kuwazuia watu kupiga kura ama watu kupigiwa kura ama watu kwenda kwenye vituo vya kupigia kura kwa namna yoyote ile, kulingana na taratibu ambazo tumejiwekea.
Sawa, tupo.